Odi.
Karibu mjukuu wangu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh babu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali mjukuu wangu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shikamo.
Marhaba, marhaba mjukuu wangu. Haya, habari ya nyumbani huko?
Wote wazima, hatuna neno babu yangu.
Naam.
Kumekucha alhamdulillah, lakini kumekucha na yake.
Haya, niambie mjukuu wangu.
Siku zote nikiingia ndani ya hii boma, naomba leo tuke, yani tukae na utulivu babu, nisikilize, maana haya ni mazito kuliko yale yaliyopita.
Hakuna zito babu hapo. Zito ni mtu kufa tu. Kama uko mzima hakuna zito hapo.
Alafu hapa sasa hivi machozi kwanza yako karibu kunibubujika babu yangu.
Kulia ni raha hiyo.
Hata hunisikitiki babu yangu. Haya bwana, tukaa, weka mkeka wako hapo, tukae chini tuzungumze.
Haya. Sawa mjukuu wangu.
Babu ye.
Naam.
Leo bwana, kuna jambo ambalo kwamba limenisikitisha, limenihuzunisha mpaka dakika hii nashindwa niseme nini, nianzie wapi na nimalizie wapi. Ila kwa sababu nimekupata mahali nitakapoanzia, basi inshallah utajua nyuma nilikuwa nalenga nini.
Naam. Naam.
Babu yangu, baba yetu, kuna kitu alikosea sana katika maisha yetu.
Naam.
Babu, kile alichokikosea baba, huenda wewe ukakirekebisha, ama wewe babu pia ukikosa kukirekebisha ukaharibu kabisa.
Naam.
Maana nakujua wewe, naomba uende taratibu,
Hamna wasiwasi mjukuu wangu. Si umekuja kwenye mambo mazuri uambiwe hapo, utapewa maneno yako tu. Hakuna shida hapo.
maana wewe naye katika jambo dogo tu unalikuza. Babu, baba yetu, kuna mtoto wetu huyu dada yetu ambaye kwamba anaitwa Amina. Sisi hatukujua tukiwa wadogo, kila wakati baba alikuwa akimwita Amina kando. Hata saa ingine tunajihisi kwamba kweli Amina mbona akapendelewa mambo mengi sana katika mazungumzo. Mara unamkuta tayari tulikuwa tunazungumza, akimwona Amina akasema hebu ngojeni kidogo, nataka kuongea na Amina kidogo alafu nirudi. Sisi tulichukulia ni jambo la kawaida baba, ambalo lilifika mahali baba alipotoweka ndio tukajua kwamba baba alikuwa anamaanisha kitu wakati alipokuwa anazungumza na Amina. Tulikuja kugundua kwamba stakabadhi zote za shamba zile ambalo kwamba liko pale Msambweni kamwachia Amina. Nyumba zile ambazo kwamba unaziona pale majengo kamwachia Amina. Hapa mahali tunakoishi sisi, ukiangalia yale yote majukumu, yani stakabadhi za zile nyumba, Amina ndio kakabidhiwa. Tukasema hewala, dada yetu anatupenda, Mungu amemjalia kwamba yeye ndo amependelewa kuwa kiongozi katika familia yetu. Lakini cha kushangaza na cha kuhuzunisha kilichonifanya nikaja hapa, Amina kabadilika, kawasiwa Amina. Ni kuomba Mwenyezi Mungu ili tuitikie amin.
Ndiyo babu.
Amina sasa hivi ametutoa pale katika yale mazingira ambapo tunasikitika. Amina sasa hivi amesema kwamba kila mmoja atawanyike katika, hajui mtu yoyote katika mambo yote ya urithi, sijui nini kuhusu kumiliki. Sasa hivi sisi tumejikuta ni wakiwa baada ya baba kuondoka. Babu, wewe ndio uliomzaa baba. Hii kesi nimeileta na huzuni babu yangu, ikiwa sasa hivi nikikwambia nimelala nje,
Eh?
nimelala nje mjukuu wako.
Aha.
Sasa babu, ndio nasema hivi, huzuni yangu ndio hiyo, naomba uitatue kihekima, sio mimi tu, hata na wenzangu wote wako katika hiyo tabu kama ya kwangu. Tusaidie na uweke hekima yako na umwite huyo Amina tuje tutatue hii, kwa sababu Amina sasa hivi hawezi kukaa na sisi.
Hawathamini kabisa.
Thamani hatuna kwa Amina tena, imefikia mahali ni kana kwamba hatutambui kama wanafamilia, kama sisi ni wakubwa zake. Babu, tufanyeje?
Sasa hapo mjukuu wangu, mimi siwezi kukuambia mambo mengi sana kwanza hapo, nikuambia kitu kidogo tu.
Naam babu.
Huyu Amina aliandikishwa yeye majina yote pale, kwamba kila kitu Amina ndo anasimamia.
Naam.
Naam.
Lakini je, hizi stakabadhi zote zimeandikwa jina Amina au alipewa yeye akae nazo?
Yeye alipewa akae nazo, lakini yeye amezizuia.
Kwa hiyo hajaandikwa jina lolote pale. Haijaandikwa kwamba stakabadhi hii nyumba hii ni ya Amina, shamba hili ni la Amina, gari hii ni ya Amina. Hakuandikwa hivyo. Amepewa tu azizuie akae nazo. Basi hapo hakuna shida babu, kwa sababu jambo rahisi kwenu. Hiyo mali ni yenu pia mtapata. Hamwezi kunyimwa hapo. Baada babu yako niko hai na bado natembea. Eh? Hii maneno tayarekebisha mimi.
Lakini kutokamana na mfumo anayoenda yeye ni kana kwamba ana nia ya kubadilisha, kwa sababu yeye ndio mumiliki wa hizo.
Hawezi kubadilisha babu, hawezi kubadilisha. Labda mimi kama nimekufa. Kama mimi niko hai babu yenu, ni kila mtu nitahakikisha amepata haki yake.
Ndio.
Eh?
Lakini tatizo linatokea hivi.
Ehe.
Kwa nini wazazi huwa wana tabia ya kumpenda mtoto mpaka anakuja kuwanyanyasa wengine? Sasa hivi kama nisingegundua, nisingelala nje, ningekaa miaka mingapi ikiwa sijui giza?
Sasa hiyo babu, kumpenda mzazi, mzazi kumpenda yule mtoto au wewe kumpenda mzazi wako sio sababu. Inaweza kuwa tarbia yake, yani mambo yake pale nyumbani, akiambiwa kitu fulani, hebu mfanyie kitu fulani, yuwafanya. Lakini wewe unaweza ukaambiwa, bwana leo mimi nasikia vibaya, nenda sehemu fulani na kutuma, ukasema ah, mzee bwana mimi nimechoka nitakwenda kesho. Lakini yule akiambiwa pale pale yuwakimbia. Ndio mapenzi yanakuja kwa mzazi. Unaelewa babu?
Kuna kitu.
Mapenzi yanakuja kwa mzazi hata katika nyumba, hata mkiwa watoto 200. Sawa? Lakini kama kuna mmoja au wawili wakiambiwa kitu na mzee wanafanya wakati huo huo, mapenzi yanazidi kwao. Kwa sababu ni watoto wanasikiliza. Wakiambiwa fanya hivi anafanya. Lakini kuna wengine pale kwenye nyumba aweza kaambiwa haswa, leo bwana ile shamba kule kidogo kuna sehemu imebaki nyasi kidogo, nenda ukalime. Akwambia ah, mzee bwana mambo hayo bwana, mimi nikalime nini bwana? Lakini yule akiambiwa enda mbio. Unaona? Anatafuta radhi za wazazi, sio kwamba wakataa. Anaenda kwa sababu mzazi kasema lazima uende. Lakini vijana wa sasa wengi, sawa babu, wakiambiwa kitu kama hicho wanaona ah, mzee anatunyanyasa bwana, tutalima mpaka lini sisi bwana?
No.
Eh?
Lakini swali langu linakuja hivi, babu yangu, naomba unisaidie. Ukiangalia huyu Amina, hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa na uvivu kama Amina. Moja. Na ndio sura ya watu wengi ambao kwamba huwa inatokea sana. Unakuta kitoto kile kinachopendwa na wazazi wake, kwanza shughuli yoyote hakishughuliki.
Kuna sababu hapo babu.
Ndio nasema kuna kitu lazima mtufundishe, maana msipotufundisha sisi tutachanganyikiwa na tutakuwa tunaumia.
Kuna sababu hapo.
Mimi leo nimetoa hisia zangu mbele yako. Je, kuna yuko amba kwamba hajatoa hisia kama za kwangu?
Babu nikwambie.
Huyu mtoto kwanza ikiwa kama kuna kitu chochote anataka kutumwa, yule baba anasema hebu ngoja, wewe uko hapo mkubwa mkubwa, alafu Amina aende kwa nini? Anamkataza. Hakuna kitu chochote anafanya. Jamani, nenda kalete maji. Amina, nenda kalete maji. Mkubwa yuko hapa. Sasa ina maana hafanyi kazi kwa yote, lakini majukumu yote, mambo yote katika masala ya hifadhi za kifamilia, hifadhi za kimali, amebandikwa yeye Amina, ambaye kwamba alikuwa namba 1 uvivu, namba 1 kutofanya kazi. Haya yote uliyoyatoa babu, hakuna hata moja alikuwa analishughulikia.
Sasa mimi nakupa kisa babu yangu. Kuna rafiki yangu, eh?
Naam.
Rafiki yangu mkubwa sana. Mzee Abduli, rafiki yangu mkubwa sana.
Na
Wao walikuwa katika familia hivyo hivyo.
Naam.
Alikaa na baba yake sana, akakaa na mama yake sana. Lakini ukiangalia yule mama sasa alikuwa akimpenda sana Mzee Abduli.
Mama.
Akimpenda sana Mzee Abduli.
Sawa.
Kile linalotokea pale nyumbani, Abduli njoo nenda sehemu fulani ukanifanyia kitu fulani.
Abduli.
Abduli njoo ufanye kitu fulani ukanifanyia kitu fulani. Basi yule Mzee Abduli alikwenda mpaka yule mama yake sasa ikiwa kwamba yuko katika uzee sasa. Yule mama wakati kashakuwa mzee, hawana nguvu zozote, ana nini, yule mama akapata ugonjwa. Unaelewa mjukuu wangu? Alipokuwa mgonjwa yule mama, wale watoto wote pale kila anaambiwa basi leo mama yako bwana anataka kuoshwa bwana, kuogeshwa. Ah, hii kazi bwana tutamwandikia mfanyakazi sisi bwana. Lakini Abdul anasema mimi mwenyewe nitamuosha mamangu.
Abduli huyo.
Badala ya mfanyakazi hata dada zangu wa kike wako hapa lakini hawataki. Nitamuosha mamangu mimi. Siwezi kumwacha mamangu afanyiwe kazi na mtu wa nje. Kwa nini mamangu aoshwe na watu wa nje? Na ni mamangu amenizaa. Nyinyi mkata kumuosha mama kwa nini? Ah bwana, hiyo kazi hiyo nitaandika mfanyakazi itakuwa rahisi bwana. Anasema hii aibu siwezi kuitoa nje ya pale nyumbani kwetu. Mimi mwenyewe nitafanya. Basi yule mama alikwenda mpaka wakati ataka kufa yule mama.
Naam.
Wasikia babu? Akamuita, akaita watoto wake wote pale. Akawaambia, jamani mimi nitakufa wanangu.
Dalili za sakratul mauti zimefika.
Mimi si mtu wa kukaa duniani, mimi si mtu wa duniani, mimi nitakufa. Mama mbona asema hivyo? Asema mimi nitakufa ninavyojiona, si mtu wa duniani. Nitakufa mimi. Lakini nawaambia usia mmoja tu muushike hapa katika hii familia yenu.
Subhana.
Mnamuona huyu Abduli si mkubwa, wako wakubwa, lakini huyu Abduli mwangalieni huyu. Mimi nikifa leo Abduli mumuheshimu.
Radhi zote anazimwaga kwa Abduli.
Mumuheshimu huyu Abduli. Nyote ni watoto wangu, lakini huyu bwana huyu mumuheshimu sana. Mumuheshimu, mumpe heshima yake. Sawa? Akaulizwa kwa nini mama asema hivi? Asema yeye nasema kwa sababu Abduli mimi nashukuru sana, amenifanyia mengi sana. Hana kitu lakini amenifanyia mengi. Kuniogesha, kunifulia, nimesafisha, nimefanya nini mpaka nimefika wakati wangu sana nataka kwenda zangu mimi niende kwa Mwenyezi Mungu, nataka kuondoka mimi jamani. Siko hapa. Lakini huyu kijana amenifanyia mambo mengi. Ndio mimi nimempenda Abduli sana. Hata nyinyi mnapenda watoto wangu, lakini Abduli ni mtoto wangu, nimemweka karibu sana. Kwa hiyo nawaomba, mimi hata nikifa leo, Abduli huyu mpeni heshima yake. Msimnyanyase, msimdhulumu. Unaona? Kwa sababu ya tabia zake. Mimi hapa nilikuwa nikiwaambia wanangu, mimi leo niko hivi naumwa, nataka kuogeshwa. Nataka mwanaambia mtu anaandikia mfanyakazi.
Lakini Abduli amechukua majukumu.
Lakini Abduli amechukua jukumu la kunisafisha mimi mama yake.
Sasa swali langu linakuja hivi.
Je, nyinyi mwaonaje hii maneno? Kwa hiyo Abduli mimi nampenda sana. Unaona? Mama akata roho. Akata roho, mama akafariki. Unaona sasa? Sasa wale wengine wakabaki, basi huyu Abduli ndo anayependwa bwana. Sasa aliambiwa na mama yake pia aliambiwa hivi, walishajitenga wale. Wasema si mama yake alisema. Wao wanajitenga kwamba si mama yao, wanamkimbia sasa.
Kwa sababu sasa hivi wameshaona kwamba haya tayari bwana amshughulikie mama yake kwa sababu huyo ndo alikuwa mpenzi wake.
Mwacha amshughulikie mama yake bwana, ndo mpenzi wake huyo anayempenda bwana. Sio kwamba alikuwa yuampenda, kwani alikuwa akimwambia kitu akatai. Sawa, anafanya. Unaona? Na pale pale kuna wengine hawafanyi, lakini wako mambo yao wanafanya katika ile familia. Sio kwamba wametengwa, hawafukuzwi, wanapendwa kwenye ile familia. Wana mambo yao pia wanafanya. Lakini yule alifurahisha sana mama ile jambo la huyu kuniogesha, waona kunifulia, limemfurahisha lile jambo.
Naam. Lakini sasa
Sio kwamba hapendi, wote ni watoto wake amewazaa mwenyewe.
swali linatokea hivi babu yangu. Pale katika yule aliyependwa, sisi hatujakataa katika ule mfumo ulioleta, alhamdulillah. Huyo mtoto amependwa na mzazi, pengine labda kutokamana na ile heshima anampatia mzazi, alhamdulillah. Lakini kunatokea hivi, huyo aliyependwa amekabidhiwa mpaka na majukumu fulani ya kimali. Sawa babu? Alafu baada ya hapo huyu mtoto baada ya kwamba tayari mama ameshaondoka, sasa sisi ambao kwamba hatujaonyeshwa yale mapenzi, lakini bado tuna haki katika zile mali, si ndio babu eh?
Ni haki yenu, ndiyo babu. Ni haki yako.
Tunao haki katika zile mali, lakini inatokea kwamba
Na tena mna haki kubwa, si ndogo. Ni mali yenu ile.
lakini sasa itokee tu kwamba Abduli, wakati sisi tunachohitaji mali au tunahitaji zile mali zetu, Abduli ikawa yeye sasa ndio kana kwamba ameingiwa na kiburi kwamba nyinyi mlikuwa hamsikiliza, akawa yeye anazuia zile mali, haki zetu kwamba hatuzipati mpaka tunafukuzwa, kama mimi nilivyokuambia nimefukuzwa.
Ana hamaki kubwa sana. Ulifukuzwa lini babu? Mbona hukunifuata tokea ile siku ulifukuzwa?
Babu, mimi nimekuja kushtukia nafukuzwa kimpango. Wajua sikufukuzwa leo, nilifukuzwa kutoka kitambo, ila sikujijua, nimekuja kujijua leo baada ya kulala nje ya mlango.
Utalalaje nje nyumbani zenu babu?
Ndio nasema hivi, huo mfano ulioleta kama wa Abduli ndio mfano wa huyu da Amina, ambao kwamba ni Amina wetu.
Ndio.
Unaona? Huenda katika sisi kumtumikia mama alhamdulillah na kumtumikia baba alhamdulillah, tumefanya kazi hiyo yote, wewe mwenyewe ulikuwa unajua, lakini kumbe yeye alikuwa tayari ana kipenzi chake aliyomkabidhi hizi mali azihifadhi yeye, ila yeye kwa sasa hivi ameingia uchungu wa kutugawia sisi haki na anatunyanyasa kutokamana na zile haki zetu. Sisi sasa hivi tunajulikana kwamba jamani, hatuna chochote, kwa sababu kama ni katika masala ya kufanya hii nyumba zipigwe rangi, repair repair,
Repair repair ile. Kufanya ukarabati.
anakuja Amina na wafanyakazi, anasimama pale, haya naombeni mtoke, hii nataka nipige rangi. Dada, Kwa nini usitushirikishe kwamba ndugu yangu kuna kitengo fulani cha pesa hizi hapa, nendo kafanye kadhaa na kadhaa katika ile nyumba yetu? Anakuja anasimama pale, sisi tumekuwa kama watumwa na hatuna sauti.
Ni kwamba hawaamini yani.
Hawaamini sisi kwa sababu anadai kwamba pengine baba alipokuwa anamuita pembeni, yeye ndio amba kwamba ni mwaminifu, kwa hiyo sisi tutaharibu.
Hawaamini.
Alhamdulillah, atengeneze. Lakini sasa unakuta tayari anakuja, naomba mtoke uende pale utafute nyumba ya kupangisha, hii nataka kufanya piga rangi.
Hiyo haiwezekani baba.
Na tena anakwambia nataka nipangishe kwa sababu nyinyi mmekaa hapa na hakuna mapato yote yanapatikana.
Haiwezekani. Babu, hiyo haiwezekani. Baadaye ushanifikishia huu ujumbe. Eh? Mimi si ni babu yenu. Si babu yenu mimi nilomzaa baba yenu. Eh? Basi babu, hapo hakuharibiki kitu.
Na
Mimi nitakaa nalo kidete hilo, nitakaa nalo bampa bampa.
sasa ndio nauliza hivi.
Sawa? Utapata haki yako, yeye atapata haki yake, yule ndugu yako mwingine atapata haki yake.
Naam.
Nyote nitapatia haki zenu. Mimi ndo nitagawanya hiyo mali.
Sawa, pamoja na kwamba utafanya hilo, lakini mara nyingi huwa kosa hili linarekebishwa wapi?
Kurekebisha babu, baadaye ushalileta kwa babu na babu anajua. Sawa? Usifuatane na Amina wewe. Sawa? Amina mwache kama alivyo. Nitamuita Amina, nitamuweka chini hapa. Nitamuelezea vile ubinadamu ulivyokuwa. Sababu kama alikuwa ameandikiwa yeye, bwana, hii nyumba ni yako, ameandikiwa, hapo mngesumbuana. Lakini nyumba hajaandikiwa urithi.
Mpaka sasa hivi bado hatujaona zile stakabadhi zote.
Stakabadhi hazijaandikwa, baba yako angeniambia mimi.
Ndio nasema hivi, mapenzi
Wanaelewa? Hata mimi na stakabadhi zenu mbili mimi za nyumba. Sawa?
sawa.
Ninazo mimi, baba yenu alinipa mimi. Nyumba ile kule ndani ndani kule, zile nyumba nzuri zilizojengwa vile za ghorofa, zile ghorofa mbili mbili. Mimi ndo ninazo hizo. Kwa hiyo nawaelezea leo mpate kujua. Kwa hiyo baba yako alikuwa ni msiri wake mkubwa ni mimi kuja kuniambia. Baba mimi bwana nina kitu fulani lakini nataka nikuachie kitu fulani kwa sababu ya watoto. Baadaye nikija nikiondoka, wasije wakaanza kupigana pigana, kusumbuana. Lile shamba lilikuwa kule chini kule, ile shamba kubwa ile ekari 12. Ninayo mimi pia ile toto didi yake niko nayo mimi.
Sawa babu yangu, mimi nimekubaliana, lakini
Sawa mjukuu wangu. Leo nimekutoborea siri, ushaambiwa siku zote.
hujawahi kuniambia.
Amina hana kitu ndugu yangu. Ni hizo mambo ya nyumba hizo mbili alizopewa yeye, zile nyingine ndio yuko nazo, lakini hizo zote ninazo mimi. Sawa babu?
Haya, sawa, mimi sijakataa. Utakapotusaidia hilo utatusaidia pakubwa, na katika jamii zingine ambazo kwamba wamezingirwa hivyo pia watapata kukusikia vile unavyosema. Lakini mimi bado hujanijibu swali langu kwamba hili tatizo linafaa lirekebishwe wapi kwa wazazi ambao kwamba msijaribu kupendelea mtoto mmoja, ama litakuja kurekebishwa kwa huyu Amina ambao ndio ameachiwa majukumu. Ni wapi pa kurekebishwa?
Sasa babu, kurekebishwa hapa, sheria wote ni watoto wako. Sawa? Usipendelee mtoto mmoja sana. Wapende wote. Hata kama kuna wengine ni wenda wazimu ndani ya nyumba, wengine wana mambo yao, Fujo kila wakati, vurugu nini, lakini ni wako, utampeleka wapi? Utampeleka wapi na ni mtoto wako? Hata babake ni nani, mamake ni nani? Si ni wewe? Lazima ukae nao pamoja, mtoto wako tuende pamoja, jamani, hivi tunavyokwenda sio vizuri. Wewe bwana, fujo zako acha. Sawa? Ninyi wote ndugu moja hapa. Mkae kifamilia, mpendane. Kukutokea jambo yote mko pamoja. Unaona? Hiyo ndio jambo la kuita watoto wako karibu, kaika pamoja. Unaona?
Oh, kwa hiyo sasa hivi nimeanza kushika pointi yako. Kwa maana hiyo unataka kutuelezea kwamba tatizo la kurekebisha hili lenye kutokea baada, yani machozi baada ya kuondoka mzazi yasiweko, ni kwamba kuwakalisha watoto wako, hata kama unapendelea moja, katika mazungumzo yako kuhusiana na future ya kesho, unakaa chini na watoto wako unaanza kusema jamani, mkubwa wenu ni huyu ama mdogo wenu ni huyu.
Waite wote.
Katika yote mimi nimependelea huyu. Je, na nyinyi mmeridhika kwamba mwasemaje?
Mwasemaje? Ndio ubinadamu huo kwanza.
Yani unaenda na fikra za watu wote, hata katika jambo hili unaliweka wazi, lakini si kuweka kando kando.
So ukurupuke tu watu umechukua stakabadhi unaenda kubadilisha benki hii, milioni 10 ni ya huyu, milioni 3 ni za huyu, milioni 2 ni za huyu.
Yamin.
Hakuna kitu kama hicho. Wote ni haki, wapate haki yao sawa. Hakuna mtoto mkubwa, hakuna mtoto mdogo. Unaona eh? Sawa babu, wote lazima mpate haki zenu sawa sawa. Hiyo ndio inatakikana.
Kwa hiyo mimi namalizia hivi, babu yangu mimi namaliza. Na kilichonileta hapa ni kwa sababu nilikuwa nataka kwamba uniweke wazi kwamba sasa hivi ni lazima kama mimi sasa hivi watoto wangu nianze kukaa chini kuelezea kwamba kadhaa na kadhaa na kuchagua amiri kwa pamoja tuwe, yani ina maana vitu vyenu wekeni kwenye meza.
Ni hivyo babu, lazima mkwe hivyo. Sisi tuliachiwa mali na baba yetu.
Lakini hakuna ugomvi, hakuna kudharauliana.
Hakuna ugomvi. Na tena hiyo mali yote mzee aliniambia mimi, wewe na mimi hata nikifa leo, wewe ndio kiongozi wa hii familia. Sawa? Ndugu zako ishi nao vizuri na nahakikisha nikiondoka.
Lakini ukumbuke babu, mali ni kitu moja hatari.
Ngoja. Sawa, ananiambia nikiondoka wewe usidhulumu hata mtu huyu mmoja. Kila mtu mgawanyie mali yake sawa sawa. Na mimi kweli babu nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo babu. Mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu bwana.
Na ndio maana nakuambia hivi, sawa, ndio nakwambia hivi, wewe ulifuata mwanao ambao ndio baba alimteua Amina.
Eh? Ni mtu wa Mwenyezi Mungu babu, nafuata sheria.
Hiyo ndio machozi ambayo kwamba tunayapata sasa sisi wanafamilia.
Sasa ndo nakwambia babu, mimi babu yako niko hai kwa sababu najua mambo ya urithi ya familia. Unaona?
Ndio nasema hivi, ina maana wewe uliyaweka sawa, nyinyi mliwekewa sawa na baba zenu, lakini watoto wenu wamekuja kuyazalisha.
Hawezi kukurukuja, Amina kukuruka. Ehe.
Sijui watoto wetu watazalisha kipi.
Ndo nakwambia babu, baba yako vitu vyote ameniachia mimi. Sawa? Amina tu ni yule mteremko tu. Unaona, akiambiwa kitu fanya hivi.
Wewe useme mteremko tu,
Mimi si niko, mimi ndio nitafanya kila kitu.
useme mteremko, na hali ya kuwa sisi wengine tumeshapandishwa, hata kushuka hatuwezi kushuka.
Mjukuu wangu. Ndo nakwambia babu, mimi nitamuita Amina, nitakaa naye chini, nitamuelezea. Wewe utarudi kwenye hiyo nyumba. Sawa? Ukae kwenye hiyo nyumba. Sawa? Nyumba si ziko tatu zile sasa ziko pale pembeni. Na mimi na zile hati za nyumba mbili niko nazo mimi. Sawa? Hiyo nyumba, hiyo kodi yote inayochukuliwa inapitia kwenye mkono wangu. Leo kama alikuwa ujui sasa. Wanaelewa?
Babu, sikiliza.
Ngoja, ile kodi yote inayochukuliwa na Amina. Sawa? Ananiletea mimi pesa ndio naweka kwenye akaunti yangu mimi babu yako.
Sasa ndio nasema hivi, hata wewe babu nawe unakosea.
Wanaelewa? Ngoja.
Utakosea.
Sasa mimi nakosea vipi?
Unakosea babu.
Mimi sikosei. Naweka vile kusudi, alikuwa hata nishapanga wiki ijayo.
Haya, na wewe ukaondoka saa hizi.
Ngoja nisikilize.
Na wewe ukaondoka saa hii.
Nisikilize mpaka nishaandika kila kitu kwenye wili yangu. Sawa? Nishaandika, nimeweka pale nyumbani.
Ndio nasema saa hii.
Kwamba hii pesa mimi sasa ina milioni 12 ndani ya benki. Na hii pesa ni ya wajukuu wangu. Sawa? Nimeandika jina lako, nimeandika yule brother yako mwingine, nimeandika yule dada yako mwingine, nimemwandika Amina. Kila mtu nimempangia pesa yake nimeweka.
Wewe umenieleza hivi babu yangu kwamba wakati tatizo la kutatua ni kwamba wakati unapotaka kuweka haya mambo lazima uyaweke wazi. Sasa babu, wewe unaanza kuyafanyia peke yako na haujatushirikisha, huoni unarudi pale pale katika kosa la mwanao?
Ndo nakwambia hivi, mimi nilikabidhiwa hiyo amana. Hata babako aliniambia mimi nikiondoka, sawa, wajukuu zako naomba uwafanyie haki. Sawa? Mimi sijachukua shilingi yenu hata moja. Na wahifadhia nyinyi kwenye akaunti yenu nawekea.
We babu, bado hujanielewa mimi nasema nini. Babu, mimi nasema hivi, tatizo alilolifanya baba yetu ni kwamba anapoyafanya maamuzi yake, yeye aliyafanya kibinafsi kimya kimya bila kuita watu wote, na ukasema kwamba ili kutatua swala hili ni kwamba wanafamilia wanastahiki kukaa kama sisi watoto wa wajukuu wako.
Ni kweli alifanya.
Tatizo lililotokea nimekuletea mashtaka sasa hivi, unafaa ili uanze kutatua, kwa sababu umesema ni kwa wazazi. Tuite sote, tubainishie sote, tugawanyie tukiwa hadharani, mwenye kupinga apinge, mwenye atapinga.
Na ndo hiyo nimekuambia.
Lakini sasa hii swala la kusema kwamba nataka hizi akaunti zote ziwe zinapita kwako, haya, na zikija wewe tayari uondoke.
Nakwambia hivi, zilikuja kwangu. Mimi alikuwa nimepanga. Sawa? Nimezungumza, unaona, na babako mdogo kule chini, sawa, kwamba nataka niwaite meeting. Sawa, niwaite kwenye mkutano nyinyi mkiwa pale. Sawa? Niambie ile ukweli na kitu fulani niliachwa na baba yenu, kitu fulani niliachwa kitu fulani na baba yenu, niliachwa nyumba fulani na baba yenu, nilikabidhiwa kitu hichi na baba yenu. Sawa? Wajukuu zangu nimewaita hapa. Leo nataka nithibitishe niwagaie mali zenu.
Naomba muite Sheikh.
Wanaelewa? Niwagaie mali zenu, na hiyo mali itakayogaiwa hakuna atakayezidi kikubwa wala kidogo.
Naomba kikao hiki.
Mimi sitaki kujua huyu ni msichana, huyu ni nani, nyote nitawapatia mali yenu sawa.
Naomba kikao hiki. Naomba kikao hiki kimalizike ikiwa Sheikh naye amekaa hapa.
Ni sawa, nitamuita.
Maana kwa mfumo unaopeleka wewe sioni.
Au nimefanya makosa kuambia kwamba nina kitu fulani na fulani?
Mimi nimekuja kushtakia, lakini nakuja kuona wewe naye pia upepo wako unaelekea upande mwingine.
Ndio nauliza, ndio nakwambia nimefanya makosa kuambia kwamba mimi ni kitu fulani na fulani nimepewa baba yenu.
Hujafanya makosa.
Mimi nina mali bwana, mimi mali yangu ninayo.
Tena nakwambia hivi, umefanya makosa na pia bado hujafanya makosa.
Sasa hiyo unanichanganya.
Umeelewa? Na kuchanganya kweli, kwa sababu nitakuchanganya. Na kuchanganyia hivi, makosa ulinyamaza kimya mpaka nimekuja na mashtaka. 1. Pili, lau kama nisingekuja na mashtaka usingetoboa siri ambayo kwamba umenitobolea sasa hivi. Sawa babu? Na kisha bado mpaka dakika hii Mfumo unataka kugawanya, sijui kutaenda sawa, sijui kutafanya nini. Naomba kukaliwe na shekhe, sisi ni watoto wa Kiislamu.
Hata akija, lakini mimi nimesema ni sawa, nitafanya vile sawa ilivyokuwa.
Mimi nimemaliza.
Nyumba ziko nyumba 5 na nyinyi mko 4. Sawa. Kila mtu anapata nyumba yake moja. Sawa. Ile nyingine ina rumu 10. Kila mtu rumu zake 2. Mimi nitagawa sawa kwa sawa. Sitaki mambo sijui amepata nusu, amepata nini, hakuna hiyo. Sijui ni mtoto wa kike hafai kupawa, sijui hakuna kitu kama hicho.
Mtamuita shekhe.
Sawa, muite shekhe, mimi sija wasiwasi. Kwa sababu niko nayo haki zenu.
Muiteni shekhe, shekhe atakuja kutu.
Mashamba ni 4.
Muiteni shekhe.
Mashamba 4 nitagawanya kila mtu kota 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 mpaka imalize.
Sawa. Pengine unaweza kugawa kota na mwingine alikuwa hafai kuchukua kota, naomba muite shekhe.
Nani hafai kuchukua kota?
Huenda ikawa ni wewe ama mwingine.
Mimi nichukue ya nini?
Sawa.
Yanahusu nini mali yenu?
Basi huyo Amina unayemtetea pengine hata hapati sasa.
Apati kwa nini? Ni sheria apate bwana, apate vipi?
Oho. Ndio nasema hivi, muiteni shekhe.
Si ni mtoto au ni mjukuu?
Nimemaliza mimi.
Sasa huyo shekhe atamdhulumu kweli Amina ambaye apati urithi wake?
Hamzulumu, atakuja kugawa kwa njia ambayo kwamba inatakikana, kwa nidhamu za mirathi vizuri, na pia atakuja kututatulia jambo hili, atuwekee wazi katika meza.
Wewe wajua tukienda kotini hiyo mambo imeharibika babu.
Sitaki kwenda kotini, nataka tuende kwa shekhe.
Ukienda kotini atapewa huyu. Atapewa nusu kwa nusu.
Nataka tuingie kwa shekhe.
Ukichukua robo yachukua robo.
Ndio nasema tuite shekhe.
Kwani ngoja babu nakuuliza, hata ukipewa ile mali yote ukipewa wewe utaishi nayo miaka yote?
Mimi sitaki, nilikuwa nataka tu kwamba lirekebishwe yale yasitokee.
Ndio nakwambia sasa hiyo itagaiwa hivyo. Mimi ndio nimesema aje shehe aje nani, lakini mimi nimesema kama babu yenu. Sawa.
Wewe naye pia unataka kutuweka.
Nitagawa hiyo kitu sawa kwa sawa, ndio niondoe huyu mdudu wa fitina kabisa.
Utadili kama mwanao tu.
Naona eh?
Nimeenda mimi.
Lakini mjukuu wewe unaongea unajibu mimi vipi wewe?
Nimeenda. Nimeenda kwa sababu nimeona sasa hivi hata bado hujanipa, umezidisha moto.
Kwa hiyo mimi sigawanye tena imali.
Nimesema hivi, kikao kizuri tuitane wote na tumuite na shekhe.
Na ndo ninakwambia ninavyotaka hivyo.
Kwanza aje atupe nasaha na pia atupe mafunzo, kisha baada ya pale tuingie katika mali. Mali kwanza ni fitna. Nataka kitu kikubwa ni kwamba tuishi katika njia ya kupendana.
Haya basi, ataitwa shehe aje hapa, sijui Sharifu aje hapo.
Tusitenganishwe na mali.
Tutaongea maneno, lakini mali itagawiwa sawa kwa sawa. Mimi ndio uamuzi wangu, nimesema kama babu yenu.
Asante.
Sawa mjukuu wangu?
Haya.
Haya mjukuu wangu.